Ladies and gentlemen, hope you are doing well wherever you are. I'm also doing fine. Welcome to today's analysis. We are still in Uganda to analyze what is really happening after the just concluded presidential elections results were declared by Electoral Commission in Uganda. According to the latest reports we are receiving at the moment, opposition leader in Uganda, Bobi Wine, has announced massive demonstrations, protests against what was announced by Electoral Commission on Saturday evening. Before I continue, let us listen to what Bobi Wine said on Saturday.
Whatever is being declared by Mr. Byabakama, we reject, because those so-called results that they're declaring are fake and they don't in any way reflect what happened at the polling stations or what is at the declaration forms. Those results, the so-called results, are fake.
Before I continue, I'm requesting if you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Once you are done watching, remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Allow me, I'm going to use both English and Swahili where possible and where due to explain what is really happening in Uganda. Bobi Wine ni kiongozi aliyewania kiti cha urais na akashindwa na Museveni kulingana na matangazo yaliyotolewa na tume ya uchaguzi nchini Uganda, na sasa ametangaza maandamano makubwa yaliyo ama yatakayoshuhudiwa katika taifa la Uganda kuhusu uteuzi wa rais wa sasa Yoweri Kaguta Museveni. Vile umesikiza sauti yake, amesema ya kwamba tunakataa chochote ambacho kiliweza kutangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda na kudai kwamba matangazo ama matokeo ya kura yalikuwa gushi. The results were fake. Nataka sasa tuchanganue kwa undani kwa nini Bobi Wine anapinga matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini Uganda. Why Bobi Wine is opposing the results that were declared by Electoral Commission in Uganda. Point number one, lack of transparency. Hakuna yule ambaye anaelezea matokeo ya kura yalikuwa yanatoka kutoka eneo lipi, kwa sababu mawakala, opposition agents, were asking Electoral Commission to explain matokeo ama majibu yale ambayo walikuwa wanatangaza, kura zile zinatoka eneo lipi, lakini hawakuwa wanakabidhiwa majibu na tume hii ya uchaguzi. Jambo hili ndio limeweza kusababisha Bobi Wine na mrengo wa upinzani kukataa matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini Uganda. Number two, why are they opposing Electoral Commission results? Number two, internet blackout. Serikali ya Yoweri Kaguta Museveni decided to switch off the internet actually before the election day, maybe to block the communication from point A to point B. Yani waliweza kuzima Mitandao kama njia moja ya kuzuia mawasiliano kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Huenda vijana wa Gen Z wangefuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea wakati wa uchaguzi na kujua kura ni ngapi ambazo ziliweza kuhesabiwa katika vituo mbalimbali na kuzipiga picha na kusambaza katika tallying center ya Bobi Wine. Ndio maana wanakataa matokeo yale ambayo yaliweza kutangazwa na tume ya uchaguzi nchini Uganda. Number 3, mawakala wa mrengo wa upinzani walikuwa wanafukuzwa kutoka vituoni na jeshi walikuwa wamemwawa kama njia moja ya kurusha uoga haswa kwa wapiga kura. Kitendo kile ndicho kiliweza kusababisha Bobi Wine kukataa matokeo na kuomba maandamano ya kupinga uteuzi wa Yoweri Kaguta Museveni. Ikumbukwe kwamba Museveni aliweza kutangazwa kuwa mshindi baada ya kudaiwa kwamba aliweza kupata kura zaidi ya milioni 7, huku Bobi Wine akiwa nambari ya pili na kura milioni 2.6, jambo ambalo limeweza kupingwa. Bobi Wine alikuwa nyumbani mwake na familia yake. Alikuwa amewekwa chini ya ulinzi mkali na serikali ya Museveni, lakini aliweza kufaulu kutoroka kutoka nyumbani penye alikuwa, na sasa hivi wakati tunaenda hewani yu mafichoni, na hata ile kanda ambayo niliweza kuiweka aliweza kuzungumza kutoka mafichoni kwa kile ambacho anasema ya kwamba ni kuhofia maisha yake kwa sababu ulinzi ulikuwa mkali nyumbani mwake. Actually they were under house arrest. Barabara zote za kuingia nyumbani mwake zilikuwa zimefungwa, jambo ambalo liliweza kusababisha Bobi Wine kuhofia maisha yake kwa sababu hakuwa anakubaliwa kutoka ama mtu mwingine kuingia kumwona nyumbani mwake. Lakini hali vile ilivyo katika taifa la Uganda ni tofauti. Tuliweza kushuhudia barabara mbalimbali zikifungwa kupinga matokeo ya uchaguzi na watu 10 waliweza kuangamia siku hiyo hiyo, na tumeona mataifa mengine ambapo Waganda wanaishi wameanza kuandamana kupinga kilichotangazwa siku ya Jumamosi jioni kwamba Museveni ameweza kushinda kiti cha urais. Na kuna ripoti ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari kwamba zinadai Bobi Wine aliweza kushinda kiti cha urais, lakini matokeo hayo yakageuzwa yakawekewa Yoweri Kaguta Museveni kwamba yeye ndiye aliweza kushinda kiti cha urais nchini Uganda. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo na tia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa la Uganda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.